Review.
Newspaper.
Newspaper review na uchambuzi wa magazeti hapa ndani ya studio, na kusimamia uchambuzi wa magazeti sio mwingine bali ni Mohamed Ramadhani. Naona na magazeti yake yametimia kabisa hapa. Karibu.
Asante sana na karibu katika uchambuzi wa magazeti, ikiwa hivi leo ni Februari 11.
Moja.
Jana tu tumeanza mwaka, leo tayari Februari 11.
Leo Februari 11. Na utaendelea kusonga hivyo hivyo.
Haraka haraka tu. Tukianza na gazeti la Dimba, ambapo ndio gazeti pekee la michezo tulilonalo kwa siku ya leo, ni habari kuu hapa, milioni 176 shilingi hizo, Yanga yanunua mabao mawili kwa milioni 176.
100.
Goran ahidiwa gari na Simba. Habari nyingine ni kwamba Ngasa kulipiwa deni lake sasa. Kwa hivyo ilibidi mabao mawili tu amlipie deni. Si wangemwambia mapema angefunga hata 10 mpaka sasa.
Hata 10 hapa sasa kumezidi hiyo.
Yanga Jumamosi ni siku ya bahati, kwa hivyo atabiri ushindi mkubwa kwa BDF. Mapokezi ya Ivory Coast usipime. Parma ya Italia yauzwa shilingi 2,000.
Du.
Di Maria ataja kinachomtatiza Man United na Blatter Figo waivuruga TFF.
Ila Parma ilikuwa timu kubwa sana.
Sana sana sana. Ukurasa wa pili, Yanga yanunua mabao mawili kwa shilingi 176. Habari nyingine ni kwamba Yanga wanasema Jumamosi ni siku ya bahati. Alafu inaonekana kama habari hiyo hiyo imerudia ukurasa huo huo, ila moja tu imepewa background ya blue na nyingine background ya kawaida.
Hiyo sasa utakayowahi kuitime ndio unasoma hiyo hiyo, hiyo nyingine unachana.
Lakini ukiangalia ndio hivyo, story ni ile ile tu.
Ndio hivyo hivyo, ni habari hiyo. Na hitilafu ndogo ndogo hizo.
Ya Simba umwahidi gari Goran. Ukurasa wa 3, Azam FC Mtibwa patachimbika. Mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Azam FC leo wanaweza wakarejea kileleni mwa msimamo kama wataweza kuibuka na ushindi mnono dhidi ya Mtibwa Sugar. Mbaya wa Tambwe afungiwa mechi 3. Kamati ya nidhamu ya shirikisho la soka Tanzania TFF imemfungia kucheza mechi 3 beki wa Ruvu Shooting George Michael kutokana na kosa la kumkaba mshambuliaji wa Yanga Hamisi Tambwe. Dida fit kuivaa BDF na kuziona Yanga BDF buku 5. DWFA watoa mafunzo soka la wanawake. 18 bora DRFA kuanza kurindima leo. Mwadui ya Julio au Julio kupanda ligi kuu kwa 99%, hiyo inaonekana itawezekana.
Hiyo moja.
Kisiga arejeshwa Simba Sports Club. Kiungo wa Simba Shaban Kisiga amerejeshwa kwenye kikosi cha timu hiyo baada ya jana kutua katika mazoezi ya timu hiyo na kuzungumza na kocha na kufikia mwafaka. Tunakwenda ukurasa wa mwisho ambapo habari kuu hapa ni usipime.
Mapokezi ya
Kuhusu mapokezi, na wanaonekana umati, wanasema zaidi ya watu milioni 1 walihudhuria kwenda kuwapokea Airport pamoja na mitaani kwenda kuwapokea mabingwa wa Ivory Coast.
kwenye uwanja airport.
Parma yauzwa kwa buku mbili. Buku mbili tu ndio bei ambayo klabu kongwe nchini Italia Parma imeuzwa kwa mabosi wa kampuni ya Mapi Group, Giampietro Menetti kutoka kwa wamiliki wa kampuni ya mafuta ya Albania Rezat Tasi. Di Maria ataja kinachomtatiza Manchester United. Tukiachana na habari hizo za michezo, tunakwenda kwenye habari nzito nzito ambapo tunaanza na Mtanzania. Ufisadi katiba mpya. Shilingi bilioni 6 za chapa katiba kinyume cha utaratibu. PPRA ya ilima barua Wizara ya Katiba na Sheria. Simanzi vilio da Na ndiyo habari kuu inayoonekana katika gazeti hili la Mtanzania, ambapo inaonekana picha ya askofu mkuu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam Eusebius Nzigilwa akinyunyizia maji ya baraka jana majeneza yenye miili ya watu 6 wa familia moja waliofariki dunia kwa moto uliotokeza nyumbani yao ulivyoteketeza nyumba yao eneo la Kipunguni nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam hivi karibuni.
Nasikitisha.
Sana sana. Mwenyezi Mungu walaze kwa usalama. Wanasema nini? Bwana anatoa, Bwana anatoa, Bwana anatoa.
Amin. Bwana ametoa, Bwana ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe.
UVCCM alafu inaendelea, sio?
Liende wapi tena?
Jina la Bwana lihimidiwe nini nini nini.
Diwe.
Hakuna mengine zaidi hapo.
Hapo.
Amini. Amina.
Amina tu.
UVCCM wachapana makonde hadharani. Vurugu kubwa zimeibuka katika ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Misungwi mkoa wa Mwanza. Mwakyembe hatuburuzwi na Kenya.
Jana tuliona kwenye habari akizungumza.
Na leo pia katika habari hiyo tumeweza kuiona mshtakiwa wa escrow abadilishiwa mashtaka. Ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imembadilishia mashtaka mkurugenzi wa huduma za kisheria wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Teopilo Mujunangoma kwa kuondoa neno akaunti ya Tegeta escrow. Na kuna habari picha hapa, mama mzazi aliyefiwa na watoto wawili Fatma Isa akilia wakati wa kuaga mili yao jana. Simanzi vilio vya tawala da. Ukurasa wa 3, Philip Njombe ataka wanasiasa wajipime. Uchaguzi ACT wapamba moto. Na tukiingia ukurasa wa 4, ufisadi katiba mpya, UVCCM wachapana labda tuangalie kidogo ufisadi katika katiba mpya. Mchakato wa kupata katiba mpya ya nchi unadaiwa kugubikwa na wingu la ufisadi, hali iliyosababisha mamlaka ya udhibiti wa manunuzi ya umma PPRA kuhoji tenda ya uchapwaji wa nakala milioni 2 za katiba inayopendekezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 6. TAKUKURU nayo yaonya uchaguzi mkuu na Vodacom ya wafunda watumiaji wa internet. Tunakwenda ukurasa wa mwisho ambapo Ngasa ya mkuta Yanga awaangukia viongozi wamlipie deni CRDB na uongozi wadai upo tayari kumlipia kwa masharti kwamba awe anafunga mabao mawili kila mechi. Vurugu ya vunja mechi Toto Africa.